Mungu uliye hai, heshima na utukufu ni za kwako. Asante kwa sababu ya siku hii tena iliyokubalika kwako, ambaye hatukuijua ila wewe umeijua. Sisi tunakushukuru sana. Mungu, ni siku yetu ya 8, tuna mambo makuu yanayotokea siku ya utukufu wa mwisho. Na kwa sababu wewe umeita Yesu, maandiko yanasema siku ile ya mwisho ulipiga kelele ukisema kila aliye na kiu na aje kwangu. Maana yake ni kwamba Mungu wako ambao watu wenye shida mbalimbali ulitamani wasikie ile sauti, hata leo wako wanaosikia hiyo sauti. Neema yako itufunike. Roho Mtakatifu karibu na mimi mtoto wako nijalie, mtoto wako ambaye anatamani kusema kile ambacho ndani ninawiwa, ili upate kuachilia kwa usahihi katika jina la Yesu. Kamguse yule baba, yule mama, yule kijana, yule binti, lakini na wale watoto. Mbegu hii isikurudie bure. Damu ya Yesu ikiwafunika na kuwatamia katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante waimbaji, mbarikiwe na Bwana Yesu aliye hai. Asanteni sana, kazi yenu ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwepo hapa tangu ile siku ya Jumapili, pamoja na kwamba hema ilifika hapa siku ya Alhamisi, na tumeendelea kumwamini Yesu na tumeendelea kumwona Bwana akiwafungua watu na kuwaweka huru kabisa. Lakini tunalo neno ambalo tumepewa kwa ajili ya majira haya tulio nayo kama kanisa. Neno lenyewe lina kichwa kinachosema, ujumbe wa wiki hii nasema uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Mungu huyatumia, maanake vitu hivyo vitatu vikihusishwa, Mungu huyatumia ili kumpa mtoaji kiwango kilichokusudiwa na Mungu kwenye maisha yake. Mara nyingi tunafikiri na kutafakari, lakini hatupati kuelewa kiwango ambacho Mungu amefikiria juu ya maisha tuliyo nayo. Kwa kuwa tumeendelea sana na naona leo watu wengi ni wageni, nataka nikuunganishie vitu vitatu kwa pamoja. Jambo la kwanza, mtoaji wa sadaka anapaswa kujifahamu yeye anapotoa sadaka, lakini imani yake ndiyo mkono wa kupokelea mahitaji yake katika kutoa kwake sadaka. Na kwa sababu hiyo, kila mtoaji wa sadaka si sadaka kwanza, lakini imani ni ya muhimu sana. Kwa sababu unaweza ukawa na sadaka kama hauna imani. Imani maana yake uwe na maelekezo kiroho. Biblia inasema Habili alimtoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Maana yake kwa imani Habili alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Biblia inasema na akashuhudiwa kuwa ana haki, ijapokuwa amekufa, sadaka yake bado ingali kinena. Kwa hiyo jambo la kwanza, uhusiano wako wewe kama wewe ni wa muhimu ujengwe katika vitu vitatu ambavyo nimekutajia: sadaka yako, imani yako, lakini pia maisha yako ni ya muhimu kuyachunguza, kwamba hivi mimi Mungu umenileta duniani. Ugomvi mkubwa mbinguni leo ukifika ni watu kunung'unika kwa sababu ya hali walizo nazo, na kwenye hizo hali walizo nazo hawapati majibu. Kwa nini hawapati majibu? Kwa sababu kuna kiwango mbinguni walitaka wawe nayo, lakini hawako nayo. Mwingine anasema mbona mimi sioni njia? Mwingine anasema mbona kila ninachokifanya hakifanikiwi? Mwingine anasema nina magonjwa. Kuwa na magonjwa kuna makosa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Tuanze kwenye mistari inayosomeka hivi. Kama unaandika, andika neno lifuatalo leo kwa ajili ya siku ya leo. Kutokutoa sadaka ni laana. Kutokutoa sadaka ni laana. Alafu tutaona yale mambo matatu yakiwa mle ndani. Kutokutoa sadaka ni laana. Sasa mtu mwingine anasema inakuwaje laana wakati mimi sijui kanuni ya sadaka? Kutokujua sheria haina maana itakuzuia usikumbwe na mkono wa sheria. Hapa karibu na kanisa la karibu na hospitali hapo Kuna gari moja sijui imeharibika au imekata rodi ikaingia kwenye sigenge. Sheria imefika pale, serikali imeshafika pale, imechukua plate number na kusomesha kitu ambacho utakielewa. Mwenye gari anawaza juu ya uharibifu wa gari kwa sababu sigenge ya watu imeharibika, fence ya watu imeharibika. Lakini serikali inasema swala kwanza sio fence, swala ni umehalifu sheria, makosa yameshatokea, tutakutana huko mbele kwamba gari yako ilifanyaje, lakini umeshakosea. Katika ulimwengu wa roho ukikosea kuna kanuni za kukubana wewe mwenyewe. Yesu Kristo asifiwe. Angalia kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Yako maandiko machache najua. Napenda sana kama una Biblia. Kama hauna Biblia ni mtoto kiroho na bado ni mtoto pia kisomo. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na mstari wa 9. Biblia inasema, angalia maneno machache. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Maana yake ni swali kwa swali, swali kwa swali. Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Huyu mwanadamu anaambiwa, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Anauliza yeye mwenyewe. Mungu anamwambia ndiyo, umeiba. Umeiba nini? Umeiba zaka na dhabihu. Kwa hiyo kutokutoa sadaka hapo, huyu ndugu anauliza. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni mimi leo namuuliza Mungu, je, Mungu mimi naweza nikakuibia? Mungu anasema ndiyo, umeniibia. Nini nimekuibia? Umeniibia zaka na dhabihu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeniibia tayari. Na anajaribu kusema kwa lugha rahisi sana. Anasema kwa kuwa umeniibia ndugu yangu, umelaaniwa wewe. Akasema na sio umelaaniwa tu wewe, umelaaniwa na uzao wako. Neno taifa linabebwa na uzao, maana yake ni familia. Akasema naam, taifa hili lote, maana yake familia kwenda familia, ukoo kwenda ukoo, umeshalaaniwa kwa sababu kuna kitu kimoja umekosea kinachoitwa kumwibia Mungu. Tunajaribu kufikiri kimaandiko. Kwa nini tumuibie Mungu? Na sisi tunafanya kazi kwa mikono yetu, lakini pia tunafanya kazi zetu ngumu, tunahangaika, tumeajiriwa sisi, lakini hatujapata ufahamu. Kwa sababu Mungu anasema tayari ninyi mmelaaniwa. Anasema naam, taifa hili lote mmelaaniwa. Neno laana haina pungufu ya kukwama kwenye maisha. Kila neno laana inaachilia magonjwa. Kwa sababu ukishalaaniwa, ulinzi wa Mungu, mkono wa Mungu unakuwa haupo juu yako. Ule utukufu wa Mungu ambao unatulinda. Wapendwa, nisikilizeni, tunalindwa na utukufu wa Mungu. Ule utukufu ukiondoka, unabaki Ichabod. Ichabod maana yake nini? Utukufu umeondoka. Ukiondoka wewe unabaki peke yako. Hata upepo huu tu, wacha usitafute magonjwa. Huu upepo tu kwako inakuwa mara unaambiwa una allergy, mara unaambiwa hautaki kutembea kwenye vumbi. Fikiri mara mbili. Kama hautatembea kwenye vumbi na wewe mwenyewe unaishi kwenye vumbi, utatembea wapi? Angani utaenda wapi? Umelaaniwa. Akasema naam, taifa hili lote. Maana yake sio mtu mmoja. Baba akishalaaniwa nina uzao wake na uzao wake hata kizazi cha 4. Sasa mimi sijui wewe ni kizazi cha ngapi, lakini naam, taifa hili lote. Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie. Hivi leo neno hili limekuja kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu kwanza. Maana yake kama limekuja, ujumbe umekuja, wewe uhitaji kufikiri mengi, unahitaji tu kujua kiwango chako cha maisha kikoje juu ya eneo la kumtolea Mungu. Ukishajua ni Pungufu, unaelewa uko kwenye level ya laana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uko kwenye njia ya laana. Natokaje hapo? Natokaje hapo? Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake toba, kazi mojawapo inayofanya ni mtu mwenyewe atakayetambua kwamba tayari niko kwenye system ya laana, narudi kwa Bwana, msalabani kwa Bwana ni kwa kila aminie. Tukirudi kwa Bwana Yesu, ghafla mbinguni wanasema katikati ya uzao wa Ibrahim, pamoja na kwamba njaa imeingia kule Kanaani, lakini liko tumaini. Yusufu aliyeuzwa bado liko tumaini kule Misri. Huko huko atainuliwa na Bwana ili mlango wa Bwana upate kutokea, Israeli wapate kushiba. Haleluya. Maanake sawa, wewe uko kwenye laana, lakini neno hili limefika masikioni mwako leo. Limefika masikioni. Kwa nini mtu mmoja anachukia kusikia neno sadaka? Ngoja nikupe siri. Watu wengi wanamuibia Mungu kwa nini? Kwa sababu saa nyingine anaabudu kanisa ambalo watu wanaishia sadaka shilingi 30,000, 35,000. Alafu yeye anapata mapato yenye fungu la 10 milioni moja. Milioni moja. Na kwa sababu kanisani kwake sadaka ya mwisho ya juu kabisa 30,000, anatoa laki. Sasa akitoa laki, akidhani anampa mchungaji, kumbe ajui amemuibia Mungu 900,000. Kwa hiyo zile 900,000 kule kwake, sikiliza kitakachokuwa kinafanyika. Zile badala ya kuingiza baraka zinaingiza laana. Huyu mtu kafanyaje? Anaona katoa. Ni kweli hata kanisani wakishaona bahasha ina 100,000 watafurahi, kwa sababu kanisa lenyewe lina sadaka 30,000. Mungu hapimi kwa namna ya wingi wa sadaka ya siku hiyo. Mungu atakachopima cha kwake ni kiasi gani ulichopaswa kutoa. Mungu anachorudi anaenda moja kwa moja mpaka kule kwenye shina. Anaangalia ile kiwango alichopaswa huyu mtu kutoa kimepungua. Mbingu zinasema huyu mtu hajatoa, ni mwizi, amelaaniwa tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno la Bwana. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Akasema ndiyo, mmenibia. Mmenibia nini? Zaka na dhabihu. Mnakuja asubuhi, mnakuja jioni, mnakuja, lakini hata muombapo, pima kiwango chako cha maombi. Pima kiwango cha mahitaji unayopeleka msalabani. Pima kiwango cha mambo ambayo ungetamani Yesu angefanya kwenye maisha yako. Unajua ni rahisi sana kutambua kwamba je, unaishi kwenye laana au unaishi kwenye baraka. Pima kiwango chako mahali unakopitia. Inawezekana una huduma, pima kiwango cha huduma unayekwenda nayo. Je, huduma yako inakwenda kwa level ya furaha ya amani ndani yako? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 16, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa. Si tu kumtumikia Yesu, kuna viwango tunatakiwa tufikie. Kuna standard ambayo Mungu amelenga kupitia huduma ulio nayo afikie mataifa mengine. Mbona umekwama kila siku? Mbona umekwama kila siku? Mbona umekwama kila siku? Unakuta mtu labda ni mwimbaji binafsi au kikundi, wanaenda kufanya uzinduzi wa jambo lao. Wakifanya uzinduzi, nisikilize mtu wa Mungu naye nisikiliza. Kwenye ule uzinduzi, kile kinachotoka mbinguni wanachungulia hilo kapu la sadaka. Kuna nini pale? Mbingu zinasema ngoja tuangalie. Sawa, wameimba, sawa. Kwani wamemwimbia nani? Mungu anasema kwa kuwa wameniimbia mimi, mimi ndio naye amuru Kushi na Seba. Okay, kapu la sadaka, mioyo yao inasemaje? Maana yake kwenye mioyo ya wale waimbaji, kama hawajajua kwamba mbinguni wanahitaji fungu la 10 ya hicho ambacho tayari siku hiyo watakipokea, uwe na uhakika wote kwenye kikundi chao wanaingia kwenye laana. Fikiri watazalisha nini? Fikiri watazalisha nini? Ndio maana watu wameimba, wamefika mahali wamekuwa kama waganga wa kienyeji.
Maana ukitaka mwimbaji umualike, anakwambia sina hela ya kuacha nyumbani. Wewe nisikilize, mtu wa Mungu, sikia neno la Bwana. Yesu hajasema nawapa pesa, alisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili yangu kwa kila kiumbe. Unadhani hajajua kuna kupanda gari? Haleluya! Alijua kuna kupanda gari. Lakini shida imetokea wapi? Wakati mliponia kumwimbia Bwana, hamjaweka kiroho, mmeweka kisheria. Sheria ina adhabu, lakini kiroho ina amani na tumaini. Haleluya! Maanake kila mtu anayekwenda kiroho, uwe na uhakika hazuiliwi chochote na popote, kwa sababu njia yake ni Bwana anatengeneza mbele yake, haendi peke yake. Bwana asipokwenda na wewe, hukwenda kwako ni bure. Haleluya! Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwenye makanisa wanataka kualika harambee. Nisikilize, mbinguni ndio wanaoleta pesa kupitia watu wa harambee. Sio kanisa ndio linaleta hela. Sio marafiki wanaleta hela. Wanaweza kaja na mabilioni wakaishia kutoa 10,000 10,000. Lazima ile kamati ikae chini iseme kwanza Bwana, kwanza Bwana, kwanza Bwana, kwanza Bwana. Kwa sababu tukishamtanguliza Yesu, Bwana tukimuinua juu, yeye atatuvuta sote tuje tufike mbele zake. Maana yake kila hitaji tulilonalo. Haleluya. Fanya namna hii. Nenda kwenye ndoa. Watu wanatengeneza kamati ya ndoa, hawamuoni Yesu kwanza hapo. Na ndio maana unakuta changizo za ndoa za harusi ni kubwa kuliko changizo za kanisani. Unajua kwa nini? Kwa sababu mafungu ya 10 hamna. Kaangalia mwisho wa hizo ndoa. Mimi nazungumza Biblia. Naam, taifa hili lote. Wewe umeanza ndoa na gharama ya mabilioni na mabilioni. Okay, tutaangalia baada ya muda, ni vibao. Unashangaa, Bwana alikuwa ananipenda, sio alikuwa anakupenda. Bwana hajakaribishwa kwenye hiyo ndoa. Ile mchango iliyochangishwa, Yesu alikuwa anachungulia kwenye ile kapu, anasubiri mtu mmoja atakayesema, pamoja na kwamba huyu mtoto ni wa kwangu anayeolewa, pamoja na kwamba tumechangisha, kata fungu la 10 weka pembeni kwanza, alafu mambo mengine yataendelea. Baada ya fungu la 10, Bwana fanya njia pasipo na njia. Haijalishi imetoka 10,000, hiyo hiyo mpe Bwana. Yesu ataleta amani kwenye hiyo familia. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kijana, unapata pesa umepewa na familia yako, unakwenda kumnunulia binti nguo. Sikiliza, ukipewa 500,000, kata 50,000, sema 500,000. Sikia neno la Bwana, mfungu la 10 kwanza, binti nitajuana naye kule. Sketi imepungua, lakini binti jua wewe sitakuweza bila Bwana kuwa pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa mashariki fanya hivi, maana mmelala. Mpigie Yesu makofi na vigelegele mpaka kule nyuma. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Na wewe dada unaolewa, kama mume wako hajapata ufunuo, leta ufunuo wa Roho Mtakatifu. Sema, mume wangu, hizi nguo tunazotaka kununua leo ni shilingi ngapi? Atakwambia nimepanga, ni tumebeba 300,000 hapa. Mwambie hebu weka 30,000 pembeni. Atakwambia za nini? Mwambie wewe naomba tafadhali, my darling, tafadhali. We tafadhali, tafadhali. Nisije nikaambulia makonde huko nyumbani kwako. Halo. 30,000 weka kwenye bahasha. Sema amen. Umekasirika eh? Unajua unakasirika kwa sababu umezoea kula tu. Inuliwa, barikiwa, hapa hamna. Hapa ni kula chloroquine bila maji. Twende taratibu.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo watu wanahangaika usiku na mchana, wamelaaniwa. Utajuaje nimelaaniwa? Angalia mwenendo wa vitu unavyofanya. Unapanga mipango kwa ajili ya kazi ya shamba, unapanga mipango kwa ajili ya kazi ya mifugo, unapanga mipango kwa ajili ya kazi ya uchumi wako. Bwana umemweka wapi? Mungu umemweka wapi? Mungu umemweka wapi? Mipango yako yote, Mungu yuko wapi? Yuko wapi? Nenda kaangalia kwenye diary yako. Mwaka huu Mungu ukinibariki, nitafanya hiki, nitajenga nyumba na jiko, alafu nitanunulia nguo watoto, nguo za Pasaka, nguo za Krismasi. Bwana yuko wapi?
Mungu umemweka wapi? Mbinguni wakitazama wanasema hata ng'oa hatujapata. Mipango inaanza kupanguka, inapanguka, inapanguka. Unashangaa unampa mtu hela haumuoni tena, ana disappear. Unaenda kulima unakosea tarehe. Siku unalima mvua inanyesha tena kidogo, rasha rasha cha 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 ribit. Jamani, nakimbia na haro, kimbia na haro, usikimbia na haro, kimbia na mwiba. Mungu umemweka wapi? Unapanga nitapanda mbegu sidiko, sidiko bila Yesu bure. Panga na Bwana mbegu 10,000, mwambie Yesu, nina pesa ya mbegu hapa kama 500,000 Yesu. Ndani ya 500,000 hii wacha mifuko miwili Bwana Yesu, we kula au mitano, we kula Yesu, kule tutakutana shambani, maana atakayetangulia shambani ni wewe. Nikijua unatangulia wewe, sitakosea majira. Oh, nisikilize. Haleluya. Ndugu moja kule Karatu, trekta ilikuwa ni ya kushindaniwa. Alafu kuna wainjilisti wanafanya, wachungaji wanafanya semina huko. Trekta likaja zamu yake. Akamwambia mwenye trekta, alo sikiliza, haijaombewa mbegu yangu. Hebu mwambie jirani yako, mbegu yangu haijaombea. Mwenye trekta akamwambia hamna zamu tena mpaka wiki ijayo. Akamwambia sio wiki ijayo, hata mwezi ujao. Mbegu haijaombewa. Haleluya. Ile trekta likaondoka, sawa, limeondoka. Wale wachungaji jioni wakaja, kwa sababu asubuhi alijisahau. Jioni wakaja akamwambia, jamani, ombeeni mbegu yangu. Leo ilikuwa ndio zamu yangu ya trekta. Jamani, trekta imesema mpaka wiki ijayo, lakini nyewe ombeeni mbegu hata mwezi ujao. Bwana atatengeneza shamba langu likae sawa sawa. Yule mchungaji anasema, kwa sababu sasa ushuhuda tunapokea kwa mchungaji, kwa sababu yeye yuko Karatu. Yule mchungaji anasema tulipoambiwa trekta limeondolewa, anasema tukaombea ile mbegu, nikamwambia ile mwenye nyumba, nikamwambia tupe mbegu tukalale naye tuatamie. Trekta hamna, sisi ni matrekta. Wakatamia, wakatamia. Na yule ndugu amesogeza na sadaka kwa wale watumishi. Mbinguni wakasema, alo, mpaka na sadaka umenipa na bado mbegu haijaota. Sikiliza nitakachofanya kwenye hilo shamba. Yule ndugu mbegu ile ikaombewa mpaka asubuhi. Yule mchungaji anasema usiku nagusa ile mbegu, mbegu, mbegu. Kweli kweli, mpaka umesubirishiwa sisi, usiache kuota bana na ukaongezeke. Yule ndugu akasubiri zamu ya wiki ijayo. Akasubiri kweli. Wale watu wa ile wiki yote waliopanda, sikiliza, mvua ikanyesha mara moja tu. Mwambie jirani yako mara moja. Na ile mvua iliyonyesha iliotesha ya kwake tu, zile zingine za ile wiki haijaota, ya kwake ile ikaota. Na mvua ikashuka kutoka milimani kule Karatu, kuna eneo ambalo wanalima kama Arusha. Mvua ikashuka ikafukia shamba lake, sio imefukia, ile kufukia imeweka rutuba yote yote, lakini watu wengine wote wamefulia. Haleluya! Unajua maana yake nini? Mbinguni wamesema hii ambayo huyu aliyesubutu kunisubiri mimi, hakika nitamtengenezea njia. Pasipo na njia Bwana anafanya njia. Oh, hatuna njia bila Bwana Yesu. Kwa hiyo ukipiga hesabu unaelewa kabisa napita kwenye laini ya laana. Vitu unavyovifanya nyumbani kwako, kwenye mipango ya kwako, anasema naam, taifa hili lote limelaaniwa. Maana yake wewe ukilaaniwa, uwe na uhakika laana ya mtoto wako itakuwa kubwa kuliko ya kwako. Kadri unavyozidi kulaaniwa, laana ya kwako lazima itakuwa kubwa ndogo kuliko ya mtoto. Ya mtoto itakuwa kubwa kwa sababu atapokea kwenye ugumu zaidi. Unadhani kwa nini Wamasai hawajaenda shule? Saa hii hawa wanaopelekwa shule ni Yesu anaanza kufungua fungua lango. Sikiliza, wakianza kwenda na wao saa hii wameingia ndani ya Kristo. Sikiliza, uzao wao utakwenda angani, angani, watapita angani. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawekewa msingi sasa hivi. Ule msingi unawatengeneza watembee hewani. Oh, nisikilize, kule Ulaya injili ilikotoka, saa hii makanisa ni baa, lakini wao ile mbegu bado inakaa mpaka sasa hivi. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele kama una amani ya Kristo. Kimuuliza babu yako hajawahi kuja hata kwenye mkutano wa namna hii, kwenye semina hivi.
Lakini wewe umeshiriki siku zote na kanisani unaenda. Mwambie Yesu, naona watu kama miti, naona watu kama miti. Kwa kweli naona watu kama miti. Naona kwa muda mfupi nitatokea. Okay, angalia kitu kinachotokea. Mtoaji wa sadaka ya zaka ya fungu la 10, pona yake arudi msalabani na akatoa hiyo zaka kwa uaminifu. Biblia inasema wakati Mungu ameachilia laana, angalia ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema kwenye ule mstari wa 10. Angalia tu Biblia yako maana unayo. Anasema hivi, baada ya jamaa kulaaniwa, anasema taifa hili lote. Alafu ule mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Neno jaribu, naelewa maana yake. Mnijaribu mjue kwamba mimi niko upande wenu. Kubalini mjue. Kwa hiyo dawa yako ni nini? Unarudi tu kwa Bwana. Mwaka jana umeiba, miaka iliyopita umeiba, babu yako ameiba, baba yako akaiba. Weka mstari wa Yesu, weka mstari wa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa kitovu kile kinachoniandama mwisho sasa naanza ukurasa mpya. Yesu anza pamoja na mimi, ninaanza kuanzia kile nilicho nacho. Maana yake ukianza zero by unakwenda kidogo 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 kidogo. Nisikilize, kadri unavyokwenda uzao wako tumboni mwako hata kama hujazaa unasikia habari ya fungu la 10. Kadri unavyoendelea mbinguni wanasema hapa tunafanya kazi na huyu mtu, tunatengeneza, wanaleta wafalme wapite kwenye hilo tumbo. Haujaolewa, haujaoa, Yesu anajua wewe ni mtoaji wa fungu la 10 mwaminifu. Uwe na uhakika unatengenezewa taifa zuri sana kesho yako. Haleluya! Maana yake tengeneza wewe msingi. Hawajatengeneza wao, tengeneza wewe. Hawajatoa wao, toa wewe. Na ndio maana siku ya Jumatano nikakwambia usijenge msingi kwa mtu, jenga msingi kwa Yesu. Maana ukijenga msingi kwa mtu akianguka na unaanguka. Lakini ukijenga kwa Yesu, nisikilizeni wapendwa, watu wa Orkesmet, tusijenge misingi kwa watu waliopotea. Haja nisikia. Waliopotea wamepotea na hali yao. Sisi turudi kwa Bwana Yesu, tujenge msingi imara katika Kristo Yesu. Ndani ya Roho Mtakatifu ni maamuzi. Biblia inasema msalabani kwa kila aminie. Maana yake msalaba ni kwa yule atakayesema niko tayari leo, niko tayari baadaye, niko tayari sasa, sio kesho, sasa. Maana yake ukishakuwa tayari, mbingu inasimama na wewe. Haijalishi baba yako amefanya dhambi. Kama ulize Isaka, aliambiwa Ibrahimu alikwenda kule ile nchi ya Waamori kwenda kutafuta njaa kule ilimpeleka, lakini wewe usienda kapa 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 kapa. Mwaka ule Biblia inasemaje? Akavuna paka akashangaa. Sema amen. Maana alikuwa anataka kuhama kwenda nchi nyingine, kwenda kwa sababu ya njaa. Mungu akamwambia, alo, usihame, usiondoke, swala la njaa tu. Inawezekana wewe unayenisikiliza hapa unafika mahali unasema mbona hali ninayopitia haitoshi. Nisikilize, usiende kwa mganga wa kienyeji, rudi kwa msalabani pa Yesu. Usiseme hali hii ni ngumu, wacha nitafute mtu atakayenitambika. Oh, tunalo tambiko la jina la Yesu bana, hilo linatutosha. Haleluya. Maana kuna watu wako kanisani wanairisi. Utajuaje unairisi? Unamwibia Mungu. Ni irisi hiyo. Mwangalie jirani yako, mwambie tena ni irisi nyeusi. Mbaya kabisa hiyo. Ndio maana kuna watu wako makanisani hawanaga amani, wamekaa kama wanapiga picha ya passport. Hata passport wanakuambia cheka kidogo. Mtu anaamka tangu asubuhi mpaka jioni, hata kucheka akicheka ni mpaka atekenywe. Oh, wewe una shida mpaka ya kesho kutwa. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu bana. Sema amen. Maana kama mbinguni Mungu akifurahi sisi tunapata nguvu, na wewe ukifurahi siku inakuwa njema, unatembea na Bwana, unaendelea kumwadhimisha Yesu, haijalishi umetoka nyumbani ujala. Oh, nisikilize mtu wa Mungu, ni wewe unajua ujala, lakini Lakini kila anayekuona ukifurahi, uso unaleta afya bana, uso wako unatabasamu. Kila anayekuona anakupa mkono wa ushirika. Mbinguni malaika wanasema, alo, huyu ana furaha. Maadamu ana furaha, Bwana Yesu tembea pamoja na yeye. Haleluya, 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 haleluya. Lakini naenda unakuta wachungaji, kuna watu wametajirika lakini hawana amani, hawacheki. Na sasa hivi shetani amekuja na amekuja na teknolojia mpya. Ukiwa na pesa wanakuambia usilale kwenye godoro. He, he, he. Oho. Sawa, nyinyi nyimeni, hamna shida. Nyimeni, nimewaambia mahali fulani, nikawaambia ukitaka kujua kwamba sadaka inapokelewa mbinguni kupitia watumishi, sasa kwa sababu wewe hutaki kuwapa watumishi, tupa juu. Kama ikirudi chini, wacha sisi tudake. Si hutaki kuleta madhabahuni, tupa juu. Kama akipokea, Mungu wewe ni Ebeneza, na najua apokei. Nilienda mahali fulani, mtu mmoja akanihadisia hadithi ndefu. Unajua, nilimnunulia mchungaji kitu fulani na ile mchungaji hata anitembelei. Sikiliza, wacha nisikutembelee, lakini Roho Mtakatifu atakutembelea. Akikutembelea ni Bwana ametembea na wewe. Una imani ndogo kama yai la kware. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tena tusichoke katika kutenda mema bana, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Kila unapotenda mbinguni wanasema Bwana ongeza ile kapu, ongeza ile kapu, ongeza ile kapu, ongeza ile kapu. Mbinguni wanakuongezea kapu lako linajaa kila siku. Haleluya! Tena unatakiwa ukitoa sadaka usitoe umekunja uso. Kama ni mimi umenikuta nakwambia leo nenda kapatane na Yesu kwanza. Nenda akafurahi furahi, ukija una furaha furaha. Shida yako unamkuta mchungaji ambaye na yeye anajua tu kwamba dini imeniweka hapa, Bwana pokea sadaka za watu wako. Ah, we mimi kwangu, we kapatane kwanza naye. Kasirika tu mpaka kesho. Alileta mtumishi mmoja akaleta sadaka kwangu, sitaki nikutajie jina. Akaleta sadaka ya bahasha ya A3. A3 wewe unajua A3, kapime ile bahasha za A3. Sio A4, A3. Kubwa la namna hii, limejaa sadaka full. Wakati tu anaponiambia alo, nimeleta sadaka madhabahuni pa Bwana, sauti ikaniambia alo, kwa kuwa tu imeshakuja, wewe pokea, iweke mpaka nikuelekeze. Nikamwambia halafu mbona mimi na shida hela? Usile kila hela mchungaji unayenisikiliza. Hela ingine ina ukoma. Ule ukoma wa amani. Mtu mwingine anakuletea hela ili umuheshimu, hata akifanya dhambi usimseme dhambi yake. Ngo, sitaki. Mwangalie amefurahi. Halo? Halo, halo. Hatutafuti heshima kwa pesa ya sadaka, tunatafuta heshima kwa kutenda mema. Tunatafuta heshima kwa kuwa watakatifu. Tunatafuta heshima kwa kuwa wanyenyekevu bana. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Sio mkiwatwika wachungaji, mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya! Maana unapotoa sadaka sio unatutwika wachungaji mzigo, unaitwika msalaba iliyotupa kazi. Hiyo msalaba itatoa majibu yako. Hiyo msalaba itashughulika na mahitaji ulionayo. Haleluya! Anasema leteni zaka kwa mkanijaribu. Mungu anakubali kujaribiwa kwenye zaka, maana anajua mioyo ya watu ni migumu. Mkanijaribu kwa namna hii. Unapita kwenye mapito, unapita kwenye hasara, kila siku hasara, kila siku hasara. Turn back. Rudi kwa Bwana Yesu. Rudi kwa Bwana Yesu. Rudi kwa Bwana Yesu. Patana naye. Umezoea unatoa toa. Nilipata hasara moja, ngoja nikupe ushuhuda wangu. Nikapata hasara moja, nikatoa fungu la 10, nikatoa mahali ambapo sio penyewe. Alafu nilivyotoa tangu siku ile sijapata amani. Juzi juzi miezi miwili iliyopita mitatu, nikakutana na mtu mwingine ambaye alitoa sadaka ya fungu la 10 akampa mtu ili aende kuanza biashara. Alipotoa ile fungu la 10 akampa mtu wa kawaida tu, yani yeye aliona tu kila mtumishi ni wa kumpa fungu la 10, akampa. Halo.
Anasema hata hela ya sabuni sijarudi nayo kwenye ile hela ya biashara, hata hela ya sabuni nikatoa ya kwangu. Nilivyotoa mbinguni wakasema ex, tangu siku hiyo sina amani. Nikarudi magotini nikamwambia Yesu, nimekosea nini? Akasema umepeleka kidini. Mwambie jirani yako umepeleka kidini. Mchungulie basi jirani yako, mwambie kidini sadaka ipokelewi. Ameshangaa. Ameshangaa. Miezi mitatu. Endelea kuniangalia, tunasema ndio yule alisema vibaya. Kama unataka kunigonga nigonge kwenzi, hamna shida. Yesu ananipandisha ngazi. Watu wanatoa sadaka tu kila mahali, kila mahali, kila mahali. Unaacha jiko lenye moto, unakimbiza sadaka yako, unapeleka mtaani.
Unakimbia kwa sababu umesikia mtu fulani amesema leta sadaka huku, leta sadaka. Nisikilize mtu wa Mungu, mbinguni hawapokei hivyo, hawataki.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawataki. Unaamka tu asubuhi unasikia sijui kuna mjane, sijui kuna mjane. Wewe unajua aliyemuoa huyo mume wake? We mwangalie, mwangalie. Wewe unajua aligombana na Mungu sehemu gani?
Unajua kwa kweli hii hali yule mama mjane nimemhurumia. Wewe una huruma kuliko Yesu? Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, sio hewani. Angalia mstari wa 17. Soma
Biblia, maana najua una Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye hai asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshike jirani yako mkono, mwambie halo, tumempiga shetani magoli yote. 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 Mwambie yote. Hey. Kabisa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mstari ule wa 17 Biblia inasema hivi. 14:17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shoa, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham, sikiliza, baada ya yale maneno, umeme si umesharudi, siunge umeme inawaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fundi mitambo nisaidie leo. Tunataka tukombe ili tonge na ugali na mboga yote hapa. Sema amen. Nakupa tu tahadhari. Wewe ambao unatoaga sadaka kila mahali, kila mahali, kila mahali. Naona kuna watu wanatoa sadaka kila mahali, anakimbia huko, anakimbia kule. Sikiliza. Huyu ndugu anayeitwa Ibrahim hujamzidi wewe. Angalia nisome tena kwa mara nyingine kwa sababu ulikuwa usikii. Huyu ndugu ametoka kwenye vita, nisikilize. Ule mstari wa 17 anasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawa, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18, na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Sikiliza sasa maneno anayataja. Akambariki akasema, sikiliza maneno, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Baada ya yale maneno akaweka nukta. Kama Biblia unayo, ameweka nukta. Sasa ile ndugu aliposikia yale maneno yakatikisa moyo wa mtoaji wa sadaka kwamba huu moto haujazimika. Huu moto ndio moto ambaye Bwana ameniandalia, ndio utakaoteketeza sadaka yangu. Kuna sadaka haziteketei kwa
sababu zimepelekwa mahali ambapo sio sahihi. Usipeleke sadaka mahali ambapo sio sahihi.
Peleka sadaka mahali ambapo moto unawaka, mbingu zinasikia.
Amen.
Bwana anaabudiwa katika roho na kweli.
Yes.
Yule unayempa sadaka awe anakuombea wewe pia.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akubebe usiku na mchana, akutamke mbele za Bwana, akuseme na shida zako. Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Fanya namna hii kama amani ya Yesu bado iko. Unaamka tu unapeleka sadaka. Oh, unajua kuna mjane, sijui kuna mgane, sijui kuna watoto yatima. Watakuombea, mwambie jirani yako atakuombea. Sasa kama hawakuombei, alafu umepeleka hiyo sadaka, nani anapokea? Sawa, hamna shida. Mimi sikatai wasipelekee wajane, lakini Biblia yako hujasoma vizuri. Anasema leteni zaka kamili. Kama unataka kupelekea wajane, peleka nje ya fungu la kumi. Toa tu fungu la kumi ile wajane, Roho Mtakatifu apambanue ndani yako. Amekupa amani ya kupeleka, peleka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Maana yake tii sauti ya Mungu. Sikiliza kile ambacho Mungu anasema. Sikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Akupe mwongozo. Usipeleke kila mahali na kutoa wewe uliyekwama.
Amen.
Kuna mtu amekwama, anatoa sadaka yake kila mahali. Hapana, nasema kwa neno la Bwana, sio kila mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu aliambiwa aende Moria, mlima mojawapo, sio kila mlima.
Amina.
Halo, milima mingine ni ya mabua.
Amen. Mm.
Unapeleka sadaka mahali wala Mungu hayupo, alafu kitu gani itatokea? Unapoteza. Utafanya nini? Ikipotea imepotea, ikiondoka imeondoka, irudi. Kaini aliambiwa ukitenda vyema utapata kibali. Hata na wewe ukitenda vyema kibali iko mbele yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kila mtoaji wa sadaka watu watamuona heri.
Amen.
Kila atakaye kuona atasema heri wewe.
Amen.
Wakati watu wanaenda hospitalini, wewe kila siku unaamka asubuhi unatema mate unasema Bwana kama sio wewe, orkestra na waseme sasa.
Yes. Amen.
Wakati watu wanaumwa, oho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watu wanasema naumwa mgongo, naumwa kifaduro, wewe unasema Bwana kama sio wewe. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Maana yake Bwana atakuwa upande wako, atakupigania, ataweka ulinzi wa maisha yako. Unajua kwa nini anakulinda? Kwa sababu wewe ni chombo chake cha kazi.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo anakulinda, ana haja na wewe ili atembee na wewe.
Amen.
Kila mtoaji wa sadaka mbinguni wanamletea ulinzi.
Amen.
Wewe unaona rais ana ulinzi, sisi tuna walinzi mbele na nyuma hapa, hapa mbele na nyuma, kila upande, kila upande hapa, kila upande.
Amina. Amen.
Ukitaka kuwauliza waulize wachawi wa orchestra, watakwambia tu aisee, wale ni watu wa ajabu. Tulienda huko Karatu tukakutana na mtu mmoja anasema amepagawa mapepo, anasema mmepita wapi? Tuwaambia kwenye kichwa yako.
Mm.
Maana anadhani sisi lazima tukipita tunamuomba yeye ridhaa. Hatuombi ridhaa, ridhaa inatoka mbinguni.
Amen.
Hiyo ridhaa ya mbinguni inatupa ulinzi.
Mm.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Haya, simama kwa miguu yako tufanye maombi. Yesu ni Bwana. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Mungu atatupa wakati mwingine. Funika macho yako ni mshukuru Mungu. Yesu yuko karibu na sisi kuliko tulivyoanza kuamini. Mungu wetu uliye hai, asante. Libarikiwe jina lako lipitalo majina yote. Hakuna Mungu ila wewe peke yako Bwana. Orkesmet wamejua uko Mungu. Maneno tuliyoyasema tumeyatoa kwenye madhabahu yako Bwana Yesu. Kutoka kwenye kiti chako cha enzi umetumegea na Mungu tumeyakubali. Wewe ni Bwana, wala hakuna wa kufananishwa na wewe. Jina lako ni Yawe, jina lako ni Niko. Mkono wako haujapungua. Mkono wako Yesu unatosha, unauweza, una mamlaka Yesu.
Naomba watembelee watu hawa, neema yako iwe juu yao Yesu. Ule ushirika wako unaokaa kwenye madhabahu upate kumgusa kila mmoja, umguse yule mama, umguse yule dada, umguse yule kijana, umguse yule baba, katika jina la Yesu. Gusa na wale watoto, neema yako isipunguke e Bwana, maana wewe ni Mungu uliye hai. Wakati umefunika macho yako hivyo, leo tunataka tufanye maombi, na Yesu yuko karibu na sisi kuliko vile tulivyoanza kuamini. Kama ndani yako umefika mahali umemwacha Yesu au hujampata Yesu kabisa na ungetamani kumpata Yesu, inua mkono wako juu. Yesu yuko karibu na wewe. Unatamani kumpa Yesu maisha leo, inua mkono wako juu. Yesu yuko karibu na wewe. Funika macho yako mahali ulipoinua mkono. Kumpata Yesu ni bora kuliko kupata dhehebu lako. Mpate Yesu, maana Yesu ni jibu. Yesu ni msaada wako. Yesu ni tegemeo. Yesu ni kimbilio lao wanaomkimbilia.
Popote unaponisikiliza, unatamani kumrudia Yesu, umepoteza tumaini, umepoteza vitu vya kwako, na ungetamani Yesu leo afanyike halisi kwenye maisha yako. Inua mkono wako juu. Leo tunaomba asiwepo mgonjwa hata mmoja atakayeondoka hatujamwombea. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Shetani ya kwake imeisha siku nyingi. Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyebeba msalaba peke yake. Nguvu zake zinaendelea kumiminika kila mahali ambapo yuko anayesema namtaka Yesu. Inua tu mkono wako juu ambao unasema leo hii jioni iwe ni utukufu kwa Bwana, mimi nampa Yesu maisha. Umeteseka na dhambi, umeteseka na magonjwa, umeteseka na hila zozote za adui, lakini unasema inatosha, namrudia Yesu jioni ya leo. Inua mkono wako juu. Yesu, asante kwa sababu ya mikono iliyoinuliwa juu. Wewe unawaona kuliko mimi ninavyowaona. Naomba watembelee Yesu. Ule mkono wako usiopungua urefu ukamguse yule mama, umguse yule kijana. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza, achieni maisha yao, achieni maamuzi yao. Yesu akiingia ndani yao ni mfalme kwenye maisha yao. Wewe huna msaada juu yao. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikapate kuwaweka huru tangu sasa. Wanapochukua hatua ya imani, roho ya kuahirisha kwa damu ya Yesu ninaiondoa kwenye maisha yao. Popote umeinua mkono wako na umeamua kwa dhati na kwa moyo wa kweli, njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana, njoo mbele za Bwana, njoo mbele za Bwana. Uliyeinua mkono wako, popote unaponisikiliza, unataka Yesu atembee na wewe, unatamani, usiondoe hilo tumaini ambalo Yesu anataka kuachilia ndani yako. Chukua hatua yako, njoo songa hapa mbele. Yuko Yesu mwaminifu, yuko Yesu mwaminifu, yuko Yesu mwaminifu. Kuna vitu umeshindwa, lakini Yesu anataka kukupatia.